Hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu.
Wa Star TV, karibu sana katika Amka Tumsifu Mungu. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa kujadili masuala kadha ya usuyo imani na Mungu pia. Na kwa siku ya leo tutakuwa nami Athumani Mihula kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na nitakuwa na mgeni wangu hapa, nitamtambulisha punde, lakini kubwa ambalo tutakwenda kujadili kwa siku ya leo, mada inasema imani yenye ushindi ni ipi? Hiyo ndio mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo, na mgeni wangu hapa ni Kuhani Sila Mtui. Huyu anatokea Haven of Peace Christian Church inayopatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge. Atajitambulisha kwa upana wake. Karibu sana baba, nikusalimu, habari za asubuhi?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Sawa, basi mimi nikupe muda walau dakika moja ujitambulishe kwa upana wake. Ni nani, upo wapi, nafanya nini?
Amen.
Karibu sana.
Amen. Kwa majina ninaitwa Kuhani Sila Yona Mtui. Ni kuhani msimamizi wa kanisa lililoko Mwenge Lufungira, kanisa la Haven of Peace Christian Church. Tuko pale sasa ni mwaka mmoja na nusu. Ndio.
Sawa sawa. Basi nashukuru sana kwa kujitambulisha hivyo, lakini tuanze kwenye ama tujikite katika kile ambacho kimetuweka hapa kwa siku ya leo, kujadili imani yenye ushindi.
Ndio.
Tuanze hapa.
Kwanza tunaposema imani, kwanza imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Tunaposema imani ni nini hasa?
Tunaposema imani maanake ni uhakika ndani kwamba kile unachokitarajia japokuwa hakionekani, lakini unatarajia kukipata. Unapokuwa unaomba ukiwa na imani, yale maombi yako, kile unachokiomba unatarajia kwamba kitatokea, japokuwa hakionekani katika ulimwengu wa damu na nyama, kipo katika ulimwengu wa roho, lakini unakitarajia kwamba kitatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, mtu unapofanya mtihani, lazima uwe umesoma, na kusoma kwako umejiandaa, unajua, una imani kabisa kwamba nitakapoingia kwenye mtihani mimi nitafaulu kwa sababu nimejiandaa.
Umejiandaa.
Na imani katika maombi ni unapoomba unakuwa na imani kuna kitu kitatokea. Unatarajia kwamba maombi niliyoomba, kama ni uponyaji unaenda kupatikana, kama ni baraka zinaenda kutokea, kama ni ushindi unaenda kutokea. Ndio maana ya imani.
Aha. Hiyo ndio maana ya imani.
Ndio,
Haya, mtazamaji, huyo ni mtumishi hapa ninaye, ni Kuhani Sila Mtui huyu, na amejitambulisha anatokea Haven of Peace Christian Church inayopatikana maeneo ya Mwenge Rufungira hapa jijini Dar es Salaam. Lakini wewe pia unayo nafasi ya kushiriki nasi kutumia namba ujumbe wako kupitia namba ambayo unaiona hapo. Tuma ujumbe wako hapo, basi mimi nitakuja kusoma pale muda utakapo timu. Na lolote lile kuhusiana na mada yetu ya leo, imani yenye ushindi ni ipi? Basi endelea kutumia hapo na endelea kufuatilia hapa kile ambacho tunazungumza mimi na Kuhani Sila Mtui. Umeeleza maana ya imani, umetuelezea hapo imani.
ndio, ndio.
Inakujaje sasa hiyo imani?
Imani katika kuja kwake Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 17, Paulo anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Ndio.
Lazima kwanza usikie, na kusikia kwake unasikia kwa neno la Mungu.
Ndio.
Ndio imani inapokuja.
Inapokuja.
Ili kuikuza imani ni lazima kwanza ulijue neno la Mungu. Na kulijua neno la Mungu sio kukariri mistari tu, ni kuielewa kwa mapana na marefu na matendo ya Yesu yaliyoyatenda. Na kwa mfano ukisoma Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52, utaona imani ya yule kipofu aliyekuwa ameketi njiani wakati Yesu anaelekea Yeriko. Alisikia kuna Yesu mponyaji, akaweka imani yake, pamoja na kwamba mimi sioni muda mrefu, lakini kwa habari nilizozisikia za Yesu najua nitapona. Akakaa pale akawa anapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kwa sababu tayari alishaweka imani yake ndani. Na Yesu anasikia sauti inaita, watu wanamzuia, wanamwambia nyamaza, lakini anazidi kupaza sauti yake kwa sababu ameshaweka imani kwamba huyu mtu ambaye anapita ataniponya. Baada ya kupaza sana sauti, ndio Yesu anasema mleteni. Akamwambia imani yako imekupona.
Sawa. Hili neno la Mungu, sababu umesema imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili neno la Mungu la aina gani hili? Neno la aina gani hili?
Kwanza kabisa maneno yako mengi, kuna maneno ya wanadamu, kuna maneno ya shetani, kuna maneno ya Mungu.
Maana maneno yapo mengi. Na unajuaje kama hili neno la Mungu? Hapo hapo nimeunganisha.
Neno la Mungu kwanza, neno ni nani au neno ni la aina gani?
Neno la aina gani hilo?
Ukisoma Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, utaona hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Yaani neno lenyewe kwanza ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Pasipo hilo neno hakuna kilichofanyika. Huyu ndio neno mwenyewe. Na wala na hili neno ni la aina gani? Kuna maneno ya wanadamu, kuna maneno ya shetani, kuna maneno ya Mungu. Mfano ile Mathayo 4:3 mpaka 10, mjaribu alipomwendea Yesu pale mlimani wakati amefunga siku 40, alikuwa anamjaribu kwamba kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, geuza hilo jiwe liwe mkate. Lakini Yesu alitumia neno la Mungu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Lakini yule mjaribu akazidi kushawishi kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, ukijitupa nitakupa hizi milki zote. Akamjibu kwa neno, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hili ni neno, neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu lina nguvu. Ukiwa unalitaja utajua kabisa tofauti ya maneno ya wanadamu na neno la shetani na neno la Mungu. Neno la Mungu ni roho inayoishi, na kila unapolitumia umetengeneza roho inayotembea. Ndio maana anasema na hilo neno lilifanyika kuwa mwili, nao mwili ukaja kwetu, ambao ni Yesu Kristo.
Sawa. Sawa. Sasa je, waumini wanalipata hili neno? Maana waumini sasa hivi utanisaidia hapa Kuhani Sila Mtui.
Ndio.
Wengi wamekuwa wakifuata miujiza, kisikia au mafanikio.
Ndio. Ndio.
Njoo tukuombea utapata gari, njoo si una hicho utapata mafanikio haya kwa mwaka huu utapata. Sio mbaya, lakini wengi badala labda kujikita kwenye neno wanaenda kwenye mafanikio zaidi.
Ndio. Kwanza niseme kitu ambacho adui shetani anapambana nacho ni mtu mwanadamu kulisikia neno la Mungu. Utakumbuka hata wakati wa Musa anaenda kuchukua amri wakati alipopanda mlimani, kilichofanyika wale aliowaacha wakati wanaongozwa na Haruni walikengeuka, wakataka kumsikia Musa, lakini Musa hawamuoni. Wakataka kusikia neno la Mungu, hawalisikii tena kutoka kwa Musa. Ikabidi wamlazimishe Haruni awatengenezee Mungu ambaye watamuuliza jambo awajibu. Haruni akawa na wasii tumsubiri Musa arudi, lakini wao bado wakawa wanasema hapana, tunataka ututengenezee Mungu ambaye tutamwabudu. Ndipo ikabidi Haruni atake kuwatengenezea ndama. Yule ndama Anamtengeneza na nini? Kwa kupitia hereni walizokuwa wamevaa wanawake pamoja na vikuku. Kwa nini ni hereni? Manake ni ili wanapotengeneza ndama kupitia hereni, hereni zinakaa masikioni. Yule ndama akamate usikivu wao. Hata atakapokuja mtu mwingine kuwafundisha neno, wasisikie neno lingine zaidi ya kumwangalia yule ndama. Vikuku vinakaa miguuni, manake kukamata hatua zao wasiendee Mungu mwingine zaidi ya yule ndama. Na ndicho kitu kinachofanyika sasa hivi. Wanadamu wengi hawataki kulisikia neno la Mungu, ila wanataka Mungu awatendee mambo. Ni kwa sababu shetani amekamata usikivu wao. Shetani amekamata hatua zao, hawataki waendee katika neno la Mungu. Ila wana shida, wana matatizo. Wanataka tu wakifika mahali yale matatizo yatatuliwe, zile shida zimalizike. Sasa shida zinamalizikaje pasipo neno la Mungu? Na maandiko yanatuambia pasipo neno hakuna kilichotendeka.
Na ndio
Hata Mungu katika uumbaji wake alipokuwa anaumba, alikuwa anaumba kwa neno. Anatamka yawe maji, liwe anga, iwe bahari na nchi kavu, iwe miti, inatokea. Ni kwa sababu ya neno ambalo lilikuwa ndani yake, neno lenye uhai.
sasa na ndio hiyo hapo nikuongezee kuhani, imekuwa leo waumini wanahama hama nyumba za ibada, anaenda kwa huyu akiona kile alichokitarajia hajakipata anahama na kule, anatoka hapa anaenda kule, anaenda ABCD.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mtu wa namna hii unamwambia nini? Inawezekana anatufuatilia sasa hivi.
Mtu wa namna hii nimwambie kwanza aweke imani yake kwa Yesu, kwa Mungu. Ukiwa na imani hautatafuta kuhamahama nyumba za ibada, kwa sababu imani ndio inayofungua, imani ndio inasababisha mambo yasiyoonekana yatokee. Inawezekana anateswa na magonjwa, anateswa na maroho mabaya, anateswa na madeni, usiku halali, nyumbani kwake kuna shida. Yeye hana imani kwamba Mungu anaweza kumaliza yale matatizo, ila anatafuta ni wapi naweza kumaliza matatizo yangu. Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe alikuwa akikutana na mgonjwa anamuuliza kulifanya hilo? Akisema naamini, anamwambia wakati wa binti Yairo, wakati binti Yairo ana binti yake alikuwa ana shida nyumbani. Wakati alipomwendea Yesu, alikuwa Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Alipomwendea Yesu, wanafunzi watu wengi wakawa wanamwambia acha kumsumbua mwalimu. Wakati anaongea vile, akatokea mtu nyumbani kwake anatoa taarifa ya msiba kwamba binti yako amekwisha kufa. Wakaanza kumwambia acha kumsumbua mwalimu kwa maana binti yako amekwisha kufa. Yesu anamwambia amini tu, jipe moyo, amini tu. Manake anatafuta imani kwa yule Yairo ili binti yake aweze kupona. Alipoendelea kuamini akaanguka magotini. Hapo ndipo walipoenda nyumbani kwake. Anafika pale anazuia watu kuingia, anaingia mwenyewe na anachagua wanafunzi kadhaa. Alipoingia anaambia binti hakufa bali amelala. Walimcheka sana. Lakini kumbuka imani ya Yairo ndio ilianza sasa kutengeneza uponyaji, kutengeneza kumfufua. Ndipo alipopata nguvu ya kumfufua. Lakini kuna jambo lingine. Kuna mama ambaye alikuwa na anatokwa na damu miaka 12. Biblia inasema aliteswa sana mpaka aliuza vitu vyake, alisumbuka sana kutafuta uponyaji, lakini alikosa imani. Anazunguka, anaenda kwa huyu anaona hapana, anaenda kwa huyu anaona hapana. Alipoweka imani yake kwa Yesu, akasema imani yangu naiweka pale, nikigusa tu pindo la vazi lake najua kabisa ugonjwa unaondoka. Aliposogelea akagusa vazi la Yesu, ile pindo, Biblia inasema chemchemu ya damu ilikauka. Na kule Yesu analalamika, anasema nasikia nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wanamwambia mbona wengi wanakugusa hapa, mbona mtu yupi tena? Akasema nasema nasikia nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Yule mama akashtuka, akawa na hofu, akaanza kupiga magoti, akasema ni mimi niliazimia moyoni mwangu, nikaweka imani kwamba nikigusa hilo pindo nitapona ugonjwa wangu, na hapa nilipogusa tayari ugonjwa umepona.
Kwa hiyo huwezi kupata kile unachokihitaji, huwezi kupona pasipo imani.
Ndio. Huwezi. Imani, Mungu anaangalia kwanza imani. Ndio maana nimetoa maandiko kwamba kitu ambacho kinachotangulia sana ni imani. Unapoona mtu anaenda kwa waganga, ameweka imani kwa waganga. Unapoona mtu anaabudu mizimu, miungu mingine, ameweka imani yake kule.
Na Mungu ambaye ni muumbaji anataka imani yako, kwa sababu bila imani utakapoenda hakuna kitakachotokea. Hata Enoko wakati ule alikuwa na imani kwamba najua watu wanakufa, wanazikwa, lakini mi kwa imani nitapaa. Enoko akawa anaamini kwamba mimi sitakufa, nitapaa. Na kweli alipaa. Kwa kila jambo ni kuweka imani.
Sasa mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na mada yetu kwa siku ya leo kama unavyojionea kwenye luninga yako hapa, imani yenye ushindi. Hiyo ndio mada yetu kwa siku ya leo, na mgeni ambaye ninaye hapa Dar es Salaam ni Kuhani Sila Mtui. Huyu anatokea kanisa la Haven of Peace Christian Church linalopatikana maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge Rufungira. Yupo hapo anaendesha huduma yake hapo. Wewe niendelea kunitumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba ambayo unaiona hapo katika luninga yako. Mimi muda si mrefu nitakuja kusoma kile ambacho wewe umetuandikia hapo. Lakini naomba sana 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 andika kile ama swali ama ushauri, kile ambacho kipo ndani ya mada ambayo unaiona hapo, imani yenye ushindi. Mimi ni Athumani Mihula. Tunaendelea Kuhani Sila Mtui. Tumeona sasa imani inakujaje, neno ni nini? Sasa hapa nao umesema kwamba kinaanza imani na mengine yanafuata.
Ndio.
Sasa mtu ameshakuwa na imani.
Ndio.
Je, imani inazidi na inapungua?
Ya. Imani inaweza ikazidi, imani inaweza kupungua. Imani inazidije? Kwa kuona matendo waliotendewa wengine, au kwa kusoma neno, kwa kujua mambo ambayo Yesu aliyatenda huko nyuma. Na mitume wake kuna mahali walifika wakamuomba, wakamwambia katika Luka 17 mstari wa 5, wanamuomba Bwana, tunaomba utuongezee imani. Maanake waliona kabisa imani yao inapungua. Kwa nini? Baada ya kuomba na mama mmoja alipeleka mtoto wake ambaye anaangushwa na pepo la kifafa, wakashindwa kulitoa lile pepo. Wamekemea, wamepokezana, anatoka Petro anaingia Yohana, anatoka Yohana anaingia Yakobo, lakini jasho limewatoka, pepo walitoki. Ikabidi Yesu awaambie, nyinyi watu wenye imani haba, nitachukuliana nanyi mpaka lini? Mleteni kwangu. Alipompeleka akaweka mkono juu yake, yule pepo likamtoka, saa ile akawa mzima. Sasa akawaeleza, akawaambia, namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Wakaanza kumwambia, Bwana, tunakuomba utuongeze imani. Wakati anataka kwenda kutiwa mikononi mwa wanyang'anyi, kwenda kuteswa msalabani, alimuona Petro, akajua kwamba shetani anawatafuta sana ili awapepete kama ngano. Katika ile Luka 22:31 kuna Simoni Petro huyu akamwambia, Simoni Petro, nimemuona shetani anawatafuta sana ili awapepete ninyi kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, uje uwasaidie na wengine. Kumbe hapa ili neno andiko linatuonyesha kwamba imani inaweza ikatindika, inaweza ikapungua. Na inapungua kwa sababu ya kupita, ya kuona labda misukosuko, ya kuona vita ni kali, au labda kuna kitu ulikuwa unakitarajia alafu akikutokea kwa wakati ule. Maandiko yanasema kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina majira yake. Sasa yasipotokea yale, kikweli yanaweza kafanya imani ikapungua.
Sawa, umesema imani kwa andiko hapo ambayo umelisoma punde, imani inaongezeka kwa kufunga na kuomba.
Ndiyo,
Sawa. Sasa imani anayo mtu.
ndiyo,
Anailindaje sasa isipungue? Maana kuzidi kufunga na kuomba.
ndiyo,
Je, kuilinda unailindaje? Sababu yanaweza akapita kwenye majaribu kweli, yakawa mazito kweli kweli, akamtikisa hasa imani ikayumba, inawezekana ikataka kushuka.
ndiyo, ndiyo,
Sasa inawezekana mtu anatufuatilia hapa, mtazamaji anapitia hapo kwenye haya mazito na majaribu mbalimbali, na umeeleza hapa kwamba imani ni muhimu, na inaanza imani afa mengine yanafuata.
ndiyo, ndiyo.
Anailindaje imani yake isipungue, isitindike?
Sasa katika kuilinda, kabla sijakujibu swali lako, ni kupe mfano wakati wa Barnaba na Paulo wanaingia mji wa Kipro, wanaanza kuombea watu na kufundisha watu neno. Kulikuwepo na liwali mmoja anaitwa Sergio Paulo.
Yule liwali alikuwa ndio anasaidia watu sana katika lile eneo. Lakini kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Bar-Yesu, kwa maana Simeon mchawi. Kwa jina lingine alikuwa anaitwa Elima. Yule Elima naye alikuwa ameingiza watu kwenye imani yake ya uchawi kwa kujifanya kama yeye matendo anayofanya ni ya Mungu. Lakini ilifika mahali walipoingia Paulo na Barnaba waliojazwa Roho Mtakatifu, yale mambo yake aliyoyafanya yakawa yanaonekana peupe. Yule Sergio Paulo, yule liwali, akawa analisikia neno ambalo analihubiri. Huyu mchawi akawa anatuma roho ya kumsababisha yule liwali aiache ile imani, aikatae ile imani. Paulo alipomgundua alimkemea, akamwambia, wewe mwenye kujaa hila, hauachi kuzipotoa njia za Bwana, macho yako na yapigwe giza. Kumbe imani inaweza ikaondoka kwa kuondoshwa na mtu kwa mipango yake au kwa manufaa yake. Sasa swali lako, umesema kwamba imani inaweza kupungua.
Kupungua kutokana na majaribu. Sasa unailindaje hiyo imani isipungue?
Ndiyo. Ili kuilinda imani ni lazima kwanza uwe ni msomaji wa neno, ni mfungaji, ni mwombaji. Ile inakupa ulinzi na ujasiri. Hata wakati wa Yoshua, Mungu anamwambia unaenda kuchukua kijiti cha Musa, lakini ninachohitaji kwako uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwenda kuweka imani yako kwa Mungu haina maana kwamba hakuna majaribu. Majaribu lazima yaje, na lengo la majaribu yale ni kipimo cha imani yako. Unapopimwa lazima wewe uonyeshe uhodari na ushujaa kama ule ambao Mungu alikuwa anautaka kwa Yoshua.
Ndio.
Ukisha kuwa hodari na shujaa, ndipo imani yako Mungu anazidi kuilinda na kuifanya izidi kuimarika. Lakini haina maana kwamba kuwa na imani hautapita kwenye majaribu. Lazima utapita, kwa sababu majaribu ndio yanayokufanya wewe imani yako ionekane iko thabiti.
Ndio.
Ndio.
Sasa hapo umegusia hapo kwamba majaribu lazima uyapate licha kuwa na imani.
Ndio.
Je, majaribu hayo ambayo Mungu anakupa yanaweza kawa nje ama juu ya imani yako? Kwa sababu mwingine, kwa nini Mungu? Kwa nini mimi tu? Kila mwaka mimi tu. Mimi Mungu, yani bado ana imani lakini analalamika, anaona kama Mungu anamuonea. Je, majaribu ambayo Mungu anakupa licha kuwa na imani anaweza kukupa Mungu majaribu ambayo yapo juu ya imani yako?
Ndio. Haiwezekani. Kila jaribu linalokujia linakuja kwa kipimo kile ambacho unakiweza, na kila jaribu ambalo linakuja lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo kila mtu anajaribiwa kwa kadri awezavyo. Huwezi kupata jaribu ambalo liko juu ya imani yako, linaendana na imani yako, lakini jaribu linatengeneza sasa, ambapo linakufanya imani yako ikue. Ndani ya jaribu kuna mlango wa kutokea, na mlango huu ni wa kukuza imani yako, ni wa kufanya imani yako ionekane iko imara.
Na kulalamika inafaa?
Kulalamika kwanza ni makosa. Unakumbuka katika Hesabu sura ya 11, wakati wana wa Israeli walipokuwa wananungunika, Mungu anakasirika sana na akataka kuwaangamiza kwa sababu ya manunguniko yao. Hakuna kitu ambacho Mungu hakipendi kama mwanadamu anayemtegemea kunungunika. Na kunungunika kwanza kunaleta maombi ya manunguniko ambayo hayana majibu. Kila unapoenda mbele za Mungu wewe unaenda kwa kulalamika, unaenda kwa kunungunika. Maombi hayo hayapati majibu kamwe.
Sasa mtazamaji wa Star TV, huyo ni Kuhani Sila Mtui kutokea kanisa la Haven of Peace Christian Church linalopatikana maeneo ya Mwenge Lufungila hapa jijini Dar es Salaam, tukiwa pamoja na mimi hapa tukizungumzia imani yenye ushindi. Ndiyo mada yetu kwa siku ya leo. Endelea kunitumia ujumbe mfupi wa maneno. Bado kama dakika 5 hivi nitakuja kusoma kile ambacho wewe umetuandikia kwa siku ya leo, kufahamu unasemaje na swali lipi kwa Kuhani Sila Mtui. Kuhani, tunaendelea.
Ndiyo.
Tumeshaona hayo, imani nazidi majaribu na mengineo.
Ndiyo.
Tuangalie sasa umuhimu wa imani kwa Mkristo.
Umuhimu, sawa kabisa. Swali zuri sana. Umuhimu wa imani, cha kwanza kabisa inakuondolea hofu, inakuondolea uoga.
Mashaka ndani yako hayapo tena. Ndio maana katika Isaya 54 mstari wa 14, ukiwa na imani anakuambia utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, na kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Manake ukiwa na imani hautaonewa, hautakuwa na hofu wala uoga, wala hakuna kitakachokukaribia kibaya. Wakati Yesu anatembea kwenye maji, Petro aliyekuwa kwenye jahazi ambalo upepo ulianza kulipiga, ukaanza kuyumbisha, upepo wa mbisho, Biblia inatuambia upepo mkali, mpaka wakaona hofu, wakaona kama ile jahazi sasa hii merikebu inazama. Alitokea Yesu kwenye maji akawa anatembea, wakaona kama ni kivuli au ni mzuka umezuka kwenye maji. Petro akapaza sauti akasema, Bwana, ni wewe ama ni mzuka? Tunaona macho yangu yanaona vibaya. Yesu akajibu akasema, ni mimi. Akamwambia, ikiwa ni wewe, niruhusu nikufuate, nitoke kwenye hii jahazi nitembee kwenye maji kama wewe nikufuate. Yesu anamwambia njoo Petro. Petro anatoka kwenye ile jahazi, anatembea hatua ya kwanza, anapiga hatua ya pili, mashaka, hofu ikamwingia, manake imani ilipungua, imani iliondoka, uoga ukamwingia, akataka kuzama. Alipotaka kuzama akapiga kelele akasema, Yesu, nataka niokoe, nataka kufa. Akanyosha mkono akamwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Manake kitu chochote ukiwa na imani hauna mashaka. Ukiwa na imani huna wasiwasi tena wa kusema mimi nitalogwa, sijui mimi adui hata mashetani mapepo yatanivamia. Kwa sababu una imani kwamba mimi sirogeki. Una imani kwamba hakuna mchawi atanigusa. Kisha kuwa na imani ile tayari unampa Mungu nguvu ya kukulinda. Na Yesu mwenyewe ndio maana alilalamika akasema, mbona uliona shaka? Japokuwa alikuwepo pale, hata kama angeona shaka Petro, lakini ilibidi yeye kwa sababu yuko pale lazima angemfuata, lakini shaka ikaondoa imani. Na yeye mwenyewe akamwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?
Huyo ndio umuhimu wa imani. Tuje sasa athari kwa yule ambaye hana imani.
Ndiyo
Maana mwingine inawezekana tufuatilia hapa, imani hana. Athari zake ni zipi? Anapata athari gani kwa kutokuwa na imani?
athari za yule mwenye imani
Za mwenye ambaye hana imani.
ambaye hana imani, kwanza inakufanya kila wakati ni mtu wa kushindwa. Ukiwa huna imani, chochote unachofanya kitakuwa hakiendi, ushindi kwako hautakuwepo. Lakini kama una imani, hata kama vita ikiwa ni kubwa namna gani, unaamini tu kwamba iko siku hii vita nitaishinda. Hata Yesu anawaambia katika kitabu cha Kutoka, anasema aminini tu, simameni mkauone wokovu wangu. Mtu ambaye ana imani, wokovu wa Mungu haupo kwake. Ndio athari ya kwanza. Ya pili, hana ulinzi. Kwa sababu imani hamna, ulinzi haupo. Saa zote anakuwa ni shambulio likitumwa linaingia tu. Athari ya pili, ya tatu, hawezi kujibiwa maombi wala kuona matokeo ya matatizo yake, hayatapungua maishani mwake yote.
Nyingine?
Ukisoma Mathayo 17:14, 21, wanafunzi wa Yesu walikosa imani inayolingana hata na punje ya haradali. Ndio maana aliwaambia, mkiwa na imani punje ya haradali, mna uwezo wa kuuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na ule mlima ukang'oka. Lakini ukikosa imani, hata kama unafanya jambo halitokei.
Kikosa imani.
Ukikosa imani
Fanya lolote ulilofanya lakini haliwi.
haliji. Hizo ndio athari za imani.
Sawa sawa.
Imani ndio uponyaji wenye nguvu. Imani ndio inafanya mtu anakuwa anafunguliwa. Hata we muombeaji au unayeombewa, kama una imani huwezi kupona.
Sawa. Tuweke nukta hapo, tutakuja kuona hapa uponyaji wa imani unakuwaje.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji wa Star TV, huyo ni Kuhani Sila Mtui, anapatikana kanisa la Haven of Peace Christian linalopatikana maeneo ya Rufungila, Mwenge jijini Dar es Salaam. Tupo hapa kuangazia ama kujadili imani yenye ushindi ni ipi. Nadhani kwa wewe ambaye umeanza na sisi umepata elimu ya kutosha kweli kweli kuhusiana na mada yetu ya leo. Nije sasa kusikia kile ambacho wewe umenitumia kwa siku ya leo kupitia namba ambayo ipo hapo, unayoiona hapo katika runinga yako. Nisome moja kwa moja ili tumishi hapa afahamu kile ambacho wewe unataka kufahamu. Nianze na huyu anasema, mtumishi huyo yupo vizuri, natamani kila mtu ajue kuhamahama madhehebu ni kukosa imani kweli, ni kukosa imani kweli. Nimemkubali maneno yake. Naitwa Tasibora Masawe, wanabii Siha Kilimanjaro. Haya, nije kwa huyu anasema, naitwa Daudi Manzi toka Mbamba Bay, wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma. Kwa kweli nimeshibishwa na neno lako mpaka nimechelewa kanisani, nimesali kupitia neno lako, nimejifunza mengi kuhusu imani. Asante sana, Mungu akubariki. Amina. Nije kwa huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana imani juu ya Mungu lakini hawaendi kanisani. Vipi imani hii ina uthabiti? Hilo tutakuja kutujibu. Lakini kuna huyu anasema naitwa Ezekieli, Mkristo, naishi Kiwalani, Dar es Salaam. Hizi nyakati za mwisho wachungaji wamekuwa wengi pamoja ndani hakuna swali hapa. Huyu anasema, ndugu mtangazaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yohana Waliyumo Mwandamo kutoka Tunduma. Kweli kiukweli huyo kuhani kuna habari ya imani ameidadavua vizuri kiukweli, nimemuelewa sana. Mungu ambariki sana, niwatakie Jumapili njema. Lakini huyu mwingine anasema, Pastor, Mungu akubariki sana, unajua kulitangaza neno, wengi tunafuata miujiza, tumekamatwa usikivu wetu. Huyu anasema ni Sebastian kutoka Morogoro. Lakini Damian Silayo wa Magugu Manyara anasema, je, kila unachoomba ni lazima upate? Hilo utakuja kutujibu pia. Kila unachoomba ni lazima upate? Liandike hilo Kuhani Sila Mtui. Kila unachoomba ni lazima upate. Lakini kuna huyu anasema, Bwana Yesu asifiwe, naitwa Francis Rwechungura kutoka Bukoba. Swali langu, je, ukiwa na imani kwa kila chochote unachotegemea kukipata na kikakosa, unatakiwa ufanyeje? Nadhani inaendana na hilo. Lakini kuna huyu Pastor James Makula wa Bariadi Simiyu, kuhani, unasemaje kuhusu watu wanaoamini Yesu Kristo lakini wanafanya mambo yao nao wanapata ushindi? Je, ndio kusema imani ni kwa watu wote? Yaani mtu hana imani lakini anafanya mambo yake, mambo yanaenda. Je, huyu anauliza hapa Pastor Makula huyu anauliza anasema hivi, kuhani, unasemaje kuhusu watu wasioamini Yesu Kristo lakini wanafanya mambo yao nao wanapata ushindi?
Anauliza
Yaani anafanya mambo yake, mambo yanaenda. Je, ndio kusema imani ni kwa watu wote? Swali hilo. Message ni nyingi nyingi sana. Nije Dickson, nipo Tabora. Nasema nipo Tabora, somo la imani nimelipenda na kunifanya nisiwe na imani ya mashaka. Kuanzia sasa nimepata imani. Haya, hongera Dickson. Kuna huyu mwingine anaitwa Mavugo wa Sambarai. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kuhani nimemuelewa sana. Nisome tano za mwisho ili kuhani uje kutujibia hapa. Anasema Charles wa Ukerewe, mtumishi, umenibariki kwa neno la Mungu akutie nguvu. Lakini huyo ndugu mtangazaji, kiukweli kuhani anasema ukweli. Kama una imani huwezi kupata chochote. Kwa majina naitwa Agresiaya Sheshe tokea pande za Kisongo. Nije na huyu huyu anasema naitwa James Mitalami Kinyei Babuche. Je, kuna uwezekano wa mtu kutokuwa na imani kabisa? Swali la pili, je, kuna imani ya giza na imani ya nuru? Imani ya giza na imani ya nuru. Naomba tujibu kwanza, maana muda nao si rafiki. Message ni nyingi, muda wetu si wa kutosha sana. Tujibu hayo. Ya kwanza, kila unachoomba lazima upate.
Ya kwanza, kila unachoomba ni lazima upate.
Kwa kuwa una imani tu.
Kwanza Yesu anatuambia kwa jina langu ombeni mtakalo nami nitalifanya. Sio lazima kila unachoomba upate, kwa sababu ni lazima kwanza mapenzi ya Mungu yatimizwe. Unaweza ukaomba vitu ambavyo Mungu hajaviweka kwenye kusudi lake, na unaomba kwa ajili ya kuvitumia vibaya. Anasema mwaomba hata mpati, kwa maana mwaomba kwa ajili ya tamaa zenu. Unajua kuna maombi unaweza kufanya kwa ajili ya tamaa zako, kwamba niwe na gari alafu Fulani anione niko nalo, au nimwagie vumbi au nimtimulie maji. Sasa unaomba kwa ajili ya tamaa zako. Vijana wa siku hizi wanasema nimtese fulani au nimsumbue fulani. Sasa huwezi kupata. Na kuna kuomba kina kitu kinachelewa kwa sababu kuna vitu Mungu anahitaji kwako, lakini wewe uko tofauti. Anasema mawazo mnaoyawaza ninyi ni mawazo mabaya, lakini mimi nawazia mawazo mema. Wewe unaweza ukawaza kwa kupata kitu fulani, lakini kitu kuna adui, kuna mtesi atasababisha aje, kitasababisha huyu mtesi aje akuonee wivu, akuangamize nacho, ukapata nacho madhara.
Kapata madhara.
Sasa Mungu anakuwazia kwanza mema. Kuna mahali anataka atengeneze ili utakapopata kile unachoomba kusitokee na usumbufu wa aina yoyote. Lakini watu wanapoomba kile wasikipate kwa sababu ya mapenzi yao, wanarudi chini, wanarudi nyuma, wakaacha kufuata mapenzi ya Mungu. Hata wakati Kristo alipojua kwamba anaenda kuingia kwenye mateso, alifika mahali akawachukua wanafunzi wake.
Sawa.
Biblia inasema akaenda mwendo wa kutupa jiwe, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini ikiwa ni mapenzi yako basi yatimie. Kuna mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wanadamu. Wanadamu wanapenda vile wanavyovitaka wakiviomba vitokee, lakini hawajui Mungu anataka nini. Ni sana na Yona anatumwa Ninawi, anaenda Tarshishi, kwa sababu akijua Tarshishi ni mji mzuri, mji wa biashara, anaacha kwenda kule Mungu alikomwelekeza.
Sawa.
Na sisi tunaacha mapenzi ya Mungu, tunataka mapenzi ya kwetu sisi wenyewe.
Sawa. Swali lingine, ukiwa na imani ni lazima uende kanisani. Aliliweka ile kwamba je,
Okay, ukiwa na imani ni lazima uende kanisani. Katika Matendo ya Mitume ile 16 kuna mahali ambapo Paulo walikuwa wanaelekea mahali pa kusali. Mahali pa kusali ni wapi? Ni kanisani. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ya Mungu, lakini kuna kipindi ilikuwa na walazimu waende mahali pa kusali. Ndipo akakutana na yule kijakazi ambaye amewapatia bwana zake faida nyingi sana. Akawa anawasifu, anasema watu hawa ni kwa uwezo wa Mungu aliye juu. Lakini Paulo wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu akamkemea yule. Biblia inasema akafanya hivyo kwa siku nyingi. Kama hujajaa Roho Mtakatifu huwezi kujua yule aliyekuwa anawasifu alikuwa ni pepo. Utaona huyu kaungana na sisi, anatusifu si watumishi. Ungemvuta hata kumweka karibu kwamba huyu naye atusaidie awe kama mwinjilisti. Lakini Paulo alimuona ndani, huyu anayesifu watu hawa ni watumishi wa Mungu, sio huyu binti, bali ni kilichoko ndani. Na kilichoko ndani ni uganga ambao uliwapatia watu faida nyingi. Alipokikemea kile yule pepo akatoka, ndipo vita ilianza. Lakini Biblia inasema walikuwa wakienda mahali pa kusali. Wakati wa Petro na Yohana, Biblia inasema walikuwa wakikwea hekaluni katika mahali paitwapo Mlango Mzuri. Wanakutana na yule kiwete amekaa anaomba sadaka. Alipokuwa anaomba sadaka akapiga kelele, akapaza sauti sana, naombeni mnisaidie. Yeye ashasahau, imani ilishamtoka kwamba mimi siwezi kupona tena, yani mimi nimezaliwa mkiwete, mlemavu, siwezi kupona tena. Lakini kwa sababu wale waliokuwa wanapita, Petro na Yohana, walikuwa wamejaa imani, wakijua hili jina tulilo nalo lina uwezo wa kumfanya huyu mlemavu akatembea, lina uwezo wa kumfanya huyu kiwete akatembea. Akamwambia, sisi hatuna dhahabu, hatuna fedha, bali tukupacho kwa jina la Yesu, simama uende. Sasa ile ile Biblia inasema akanyanyuka, akawa anakimbia na ingia wapi? Hekaluni. Walikuwa wanaenda mahali pa kusali. Hata kama una imani lazima ukasali.
Sawa. Sambamba na hilo kuna ile anasema watu wasioamini Yesu Kristo, sio muamini Yesu Kristo, lakini wanapata ushindi. Kwa nini? Au imani ni mtumishi yule akasema, akaongezea hapo, je, imani ni kwa watu wote? Yaani wasioamini na wanaoamini?
Kwanza amesema watu wasiomwamini Yesu Kristo wapo, lakini wanapata ushindi.
Ushindi.
Inategemea anachokiamini ni nini. Kwa sababu kuna yule alisema kuna imani ya giza na kuna imani ya nuru.
Na nuru.
Inawezekana yeye yuko kwenye imani ya giza. Si kwamba wanaoamini giza hawapati, wanapata, lakini je, wanavyovipata vinadumu?
Wanavyovipata wana amani navyo? Wana furaha navyo? Ameamini giza, giza linataka atoe mtoto sadaka. Giza linataka asilale kitandani. Giza linataka maisha yake yasiwe ya furaha, lakini anajulikana ni tajiri. Ile ni imani yake ameweka kwa miungu, lakini anapata, lakini ana furaha nazo, hana imani navyo, hana mafanikio navyo. Yaani unaitwa tajiri lakini huthubutu kufanya jambo fulani, una masharti. Watoto wameharibika, wengine wamekuwa mandondocha, wamekuwa wanatoa udenda saa zote, wengine wake zao wamekufa. Ana imani na miungu na inampa, lakini mwisho wa siku inafanya nini? Inamdai. Mungu huyu wa mbinguni,
Hakuna cha bure kwenye imani ya giza.
hakuna cha bure, lazima utalipa. Lakini Mungu huyu wa mbinguni anapokupa, anachotaka yeye ni uweke imani yako kwake na ufate sheria zake, amri zake, uende katika matendo mema, uache dhambi. Ndicho kitu anachotaka tu kwako.
Sawa,
Hawezi kukudai mke, hawezi kudai mtoto, wala kafara ya namna yoyote.
message ni nyingi, message ni nyingi sana, yani nyingi kweli kweli kweli, jumbe ni mwingi mno, siwezi kusoma wote. Tuje katika kipengele chetu cha mwisho ambacho nilimwahidi mtazamaji tutakuja kukigusia, sababu tumebakiwa takriban dakika 10 hapa.
Ndio. Ndio.
Uponyaji wa imani ni upi?
Uponyaji wa imani.
Imani huo ni upi huo uponyaji wa imani?
Uponyaji wa imani, Yakobo anasema na kule kuomba kwenu kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua. Haya, ikiwa hata kama amefanya dhambi atasamehewa. Uponyaji wa imani kwanza kunamfanya mtu ni, hebu uliza tena swali lako samahani.
Uponyaji wa imani ni upi? Sababu wapo wanaponywa, lazima katika hizo nguvu za giza huko, wanaenda kwenye giza na wanaponywa.
Ndio.
Sasa tunataka tujue huu uponyaji wa imani. Hata anatufuatilia ajue kutofautisha huu uponyaji wa giza na uponyaji wa imani.
Okay. Kwanza kuna uponyaji wa giza na uponyaji wa Yesu, kwa sababu nguvu za giza na nguvu za Mungu. Ni lazima mtu ambaye anaenda kwenye uponyaji wa Yesu anakuwa na imani ya kuponywa. Uponyaji yani anaanza toka, Biblia inasema ibada inaanzia nyumbani. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu mwenyewe. Inawezekana mtu akaenda kutafuta uponyaji, lakini ndani yake hana maandalizi ya kupona. Hajajiandaa kwamba nikifika pale nitapokea kile ambacho ninahitaji. Asilimia kubwa ndio ile unasema wanazunguka makanisa, ameenda kanisa hili hamna uponyaji. Amesikia kuna uponyaji huko, anaenda hamna uponyaji. Anasikia wenzake wanakuja wanapokea uponyaji, lakini yeye bado yupo haponi. Ndani yake imani haipo. Ni lazima imani yenye kuponya ni ile inayo yenye maandalizi. Nimejiandaa, naenda kwenye kanisa la Mwenge Lufungira kwa kuhani Sila, naenda kupokea uponyaji. Ukifika pale kwa maandalizi yako lazima unapokea uponyaji. Fikiria mtu anashika pindo la vazi la Yesu anapona, manake alishajiandaa ndani yake. Kitendo tu cha kujiandaa, hata ukikanyaga kwenye hema ile pale kanisani, ukigusa tu tayari uponyaji unaingia. Kwa sababu anayeponya si mtumishi, anayeponya ni kile kilichoko ndani ya mtumishi, ni Mungu wa madhabahu ile. Kwa hiyo hata kama mtumishi hujaonana naye, ukikanyaga pale kwa imani, wale malaika waponyaji tayari walishakuona, utapokea uponyaji. Huu ndio uponyaji wenye imani. Ndio.
Kwa hiyo unatofautishaje sasa na huo wa nguvu za giza? Unamwambiaje yani anatufuatilia kwamba huu uponyaji huu sio wa Yesu, huu sio wa imani?
Okay. Yaani kutofautisha uponyaji wa Yesu na uponyaji wa nguvu za giza.
Sababu sio wote wanaosema tunaponya kwa jina la Yesu wanaponya kweli kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ndio tunakubaliana hapo.
Ni kweli kabisa.
Sasa unatofautishaje?
Kutofautisha anayetumia nguvu za giza kwanza hawezi kutumia neno la Mungu. Kwa sababu giza na nuru havichangamani.
Kama mimi natumia nguvu za giza kule kulitaja hata hili jina ambalo ni Yesu, naweza nisilitaje. Kulitaja kwangu ni kwa mashaka. Yeye utakuta ana mambo yake tu, yani tofauti na anaweza katumia jina la Yesu, lakini ndani yake kuna kilichojificha. Na kulitumia sio kwa mara kwa mara, ni kwa nadra, ili tu kuwaonyesha watu kwamba anatumia jina la Yesu ili kuvuta kama chambo, lakini ndani yake ana hila. Biblia inasema shetani naye hujifanya kuwa mfano wa malaika wa nuru. Shetani anaweza akajigeuza kama ni malaika wa nuru, na yeye akaanza kufanya miujiza, kwa sababu na wenyewe ana miujiza, na yenyewe anaponya, lakini uponyaji ule haudumu. Utapona leo, ukimaliza wiki ugonjwa unarudi tena. Uponyaji wa Yesu haurudi. Akisha kuponya ukiendelea kuweka imani kwake haurudi kamwe.
Sawa sawa, muda si rafiki sana, tumebakiwa takriban dakika 5 kuagana na wewe hapa Kuhani Sila Mtui.
Ndiyo.
Kumalizia, unamwambia nini mtazamaji anatufuatilia kuhusiana na mada yetu ya leo, imani yenye ushindi?
Amen. Kwenye kumalizia, nipende tu kumwambia mtazamaji wa Star TV popote alipo, nyumbani kwake, anaangalia ni kwenye gari, kama amesumbuliwa sana na matatizo mengi sugu, cha kwanza aweke imani yake kwa Mungu na atafute uponyaji wa Mungu ulio sahihi. Na napenda tu nimkaribishe pale alipo karibu katika kanisa la Haven of Peace Christian Church pale Mwenge Lufungira. Na anaweza katufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Kuhani Sila Mtui. Kama ana matatizo sugu, ana magonjwa sugu, hakuna linaloshindikana kwa Yesu. Mimi ninaweza kukupa ushuhuda mmoja, ndugu mtangazaji. Kuna baba mmoja nilikutana naye, aliletwa akiwa hawezi, alipata stroke. Yule baba anasema miguu yote, mikono yote ilishakufa ganzi, hawezi chochote kufanya. Maanake anabebwa na mke kwenda chooni, anarudishwa, anaogeshwa. Tulipoomba kwa ile imani yake akawa anasema nimesikia kuna kuhani anaombea, Kuhani Sila, ndio nikaja hapa. Nimeshahangaika kwa waganga Iringa huko wapi, lakini sikuna uponyaji. Nimeshaombewa sijapata uponyaji. Kwa imani yake aliyoweka, tulipoomba naye stroke iliondoka, na mpaka leo tunaye anatumika ndani ya madhabahu ya Haven of Peace. Haitoshi hapo, kuna dada mmoja aliletwa kama kichaa, mpaka alikuwa nikisimama madhabahuni anataka kunifuata pale, anitoe pale. Kwa hali ya kibinadamu pale imani ya mtu inaweza ikapunguka kwamba kweli huyu mtu naweza nikamwombea akapona. Lakini ukiwa na imani iliyo thabiti na ulishaona matendo ya Yesu, ulishaona watu wenye shida mbalimbali wakapona, uwezi kukata tamaa. Tulipoomba na yule dada, ile roho pepo la ukichaa liliondoka na sasa hivi ni mzima. Kuna mtoto mmoja kijana aliletwa ana kansa ya mguu. Mguu manake maadui walimsababishia tatizo, alipanda pikipiki akaungua na ile bomba ya pikipiki. Lakini kuungua kwake ilikuwa ni chanzo, ni mlango tu. Kumbe walitaka kupenyesha kansa pale. Alipoenda mahospitalini katibiwa muda mrefu, kidonda kikauki. Kikauka, kinyesha kukauka, kinarudi tena. Alipofika kwetu tukafanya naye maombi, kile kidonda mpaka leo imebaki tu kovu. Kwa napenda kuwakaribisha sana wale ambao wameteswa na nguvu za giza, wamekata tamaa, waondoe shaka.
Sawa.
Uponyaji wa Yesu upo.
Uponyaji wa Yesu upo. Mimi nakushukuru sana Kuhani Sila Mtui kwa kuhitimisha hivyo kwa siku ya leo.
Ndio.
Muda si rafiki sana. Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu hakina la ziada. Mada yetu kwa siku ya leo ilikuwa inasema imani yenye ushindi, ndiyo ilikuwa mada yetu hiyo, na natumai kwa yule ambaye ameanza na sisi na amemaliza na sisi amepata kitu cha maana sana cha kujifunza kwa siku ya leo. Mgeni wangu alikuwa ni Kuhani Sila Mtui. Huyu anatokea Haven of Peace Christian Church linalopatikana maeneo ya Mwenge Lufungira hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Athumani Mihula. Endelea kutazama Star TV, endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu.
Ukienda YouTube Amka Tumsifu Mungu utapata vipindi hivi vya Amka Tumsifu Mungu na mengineyo mengi. Kwa heri na uwe na siku njema, tukutane juma lijalo hapa hapa Star TV.
Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako.
Kwa heri.
Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.